Wa Ta'ala anahimiza na kusisitiza watu kwenye kusema tu qaulan sadida. Kwa hiyo kwenye ukweli kuna ukweli wa kwanza kabisa upo wapi? Kwenye kauli. Usikubali hata siku moja. Ndio Mtume anasema kulil haqa wa in kana murra, sema kweli japokuwa inaumiza. Sawa eh? Nitakupa mfano mwepesi tu. Kwa mfano, imeonekana umeteleza kidogo, si umeteleza ukaonekana umezini, alafu mke anakuja kuletea hoja, kubali tu, kwa sababu hata ukikataa kwake yeye, kwa Mwenyezi Mungu ukikubali, yule atasema basi mume wangu nimekusamehe, kuliko kile ukiendelea kuficha ficha, mara simu umeficha huku, mara umezunguka huku, mwisho wake yule naye yule bibie kule kule anaendelea kutuma message mpaka usiku. Lakini ukilisema kweli ile jambo unamaliza. Jamani, si naeleweka vizuri? Waqulu qawlan sadida. Kwa hiyo katika ukweli kwanza kabisa asidqu fil qawl, lazima tuhakikishe unachokisema ndicho chenyewe, usikubali kuongopa. Na hii inakwenda mpaka kwa wafanya biashara. Jambo unaliona aliko sawa sawa, sio unang'ania tu mchele huu super super super, wakati unajua sio super. Qulu qawlan sadida, sema maneno ya sawa sawa. Hili jambo haliko vizuri bwana, hii bwana ni ajuzi, lakini itazame basi, utaona watu wote watasema bwana, nenda duka fulani, yule bwana mkweli. Na ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sidq, mkweli. Mtume Muhammad alikuwa mkweli, alitangaa kwa watu wake kwa jina maarufu, sio Muhammad, umaarufu wake haukuwa Muhammad, bali alikuwa ni maarufu as-Sadiq al-Amin. As-Sadiq al-Amin. Uvunjwa al-Kaaba kwa ajili ya kuripea, waliamua kuliripea. Mtume wakati ule ana umri wa miaka 35 nadhani, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, miaka 35 lilivunjwa al-Kaaba kwa ajili ya kuripea. Pakataka kutokea ugomvi kwenye kulibeba lile jiwe jeusi pakuliweka. Waarabu kipindi kile ilikuwa jambo mkibishana kidogo tu nani hamna muafaka, sikizeni bwana, sikizeni, zipigwe, atakayeshinda afai kazi. Yaani ilikuwa mambo ya kibabe, lakini Mtume walillahi alhamd, Mtume kaja akatengeneza mambo mazuri. Hiyo ndio kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati sasa wanataka kugombana, wakakubaliana wale walikuwa ndani, tufunge mlango kwenye Kaaba, atakayekuwa wa kwanza kuingia humu ndani ndio atakuwa mwamuzi wetu, tampa nafasi yeye. Basi kipindi kile Mtume kashaenda nyumbani, baadaye anarudi anabisha hodi, watu wamejifungia wanamsubiri wa kwanza kuja nani? Anakuja kutokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati wanafungua anatokea Muhammad. Sikiliza maneno yao, wanasema radhina bil amin, radhina bil amin, radhina bis sadiq al amin, tumekuridhia mkweli mwaminifu. Mkweli sio mtume hapo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad mtu wa kawaida, lakini alikuwa na maisha ya sidq, mkweli. Ndani yake Muhammad ndio nje yake, nje yake ndio ndani yake, hana mambo ya kona kona. Akachukua lile jiwe alivyoelezewa, kwa sababu alikuwa hajui chochote, vipi hapa, anaambiwa kuna ile sawa. Basi akachukua kishari chake akalibeba mwenyewe, akaliweka juu ya kishari, akaambia haya, tuko wangapi? Makabila mangapi? Wewe shika huku, wewe shika huku, shika kwa bebe. Wakalibeba, walipofika pale, afu palipofika pale akalibeba mwenyewe. Hikma ya hali ya juu. Ugomvi pale umefanyaje? Umekwisha. Lakini kwa nini walimkubali? Kwa sababu ni as-sadiq, mkweli. Siku ya kwanza anatangaza utume, aliwauliza, je, nikikwambieni nyuma kuna jeshi linataka kukuja kupigeni likuueni, mtanikubalia? Sikiliza maneno yao. Wanasema tutakubalia, ma jarrabna alayka kadhiban mundhu nashatik, hujawahi kutuongopea wewe tokea makuzi yako, sisi tunakujua Muhammad. Hapa anasema maneno hayo, ana umri wa miaka mingapi? 40 Mtume Muhammad. Watu walioishi nao ni wazee wake, wamemlea, wamemwangalia, wamemwona Mtume Muhammad maisha yake. Kwa hiyo jambo la kwanza asidq, ukweli, ndio funzo la kwanza tunalolipata hapa. Kwa hiyo ni vizuri tukajitahidi tukuwa ni wa kweli. Kwa hiyo darasa hiyo ni pana kwenye upande wa ukweli, tusikae sana hapo, tupate faida nyingine. Faida ya pili tunapata umuhimu wa ushuhuda. Umuhimu wa ushuhuda. Hapa tunaona Umuhimu wa ushuhuda, kwa sababu huyu mzee, umuhimu wa ushuhuda, huyu mzee yeye alikaa akawauliza, hebu nisimulieni, na wale wenyewe wakakaa huko wakatengeneza ushahidi wakauleta mbele ya meza. Sasa baada ya ushahidi kuna hatua ya pili. Baada ya ni vizuri ukaleta ushahidi, alafu baada ya hapo wewe unaoletewa ushahidi lazima ufanye ahmiyatu tahqiqu shuhuda, lazima utengeneze umuhimu wa kuhakikisha ushahidi. Yaani sio ukiletewa ushahidi wewe tena, maana yake hapa unapata darasa, watu wametengeneza ushahidi. Kwa hiyo katika mahakama, katika kesi mbalimbali, pale nyumbani na sehemu nyingine, kwenye idara za usuluhishi, kwenye mabaraza ya usuluhishi, sio kila unacholetewa tu kama ni ushahidi ukakibeba kuwa ni ushahidi. Qur'ani inatuwekea wazi ushahidi wa kutengeneza upo, kama hawa mabwana walivyotengeneza ushahidi wa kuchukua kanzu na kusema kanzu hii ndiyo kanzu ya Yusuf na mbwa mwitu kamla. Kwa hiyo hii nayo iende, inakwenda kwenye idara za mahakama, idara za kisheria, lakini pia inakwenda hata kwenye vikazi vyetu sisi huku nyumbani. Ni vyema tukatengeneza ushahidi, na baada ya ushahidi kuletewa, usikubali ushahidi kiyuyuu, ni wajibu ufuatilie na kuhakiki ushahidi ni kweli ama si kweli. Wangapi wanakwenda jela kwa kutengenezewa ushahidi? Wangapi wanadhulumiwa mali zao kwa kutengenezewa tu ushahidi, na wala hakuna uhakika wote. Qur'ani inatufundisha hii. Wangapi wanadhulumika kwa sababu mtu tu kaamua kumtengenezea mtu ushahidi na halafu akampoteza mwenzake na wala asijali. Lakini hili hili analetewa hakimu, analetewa jaji, analetewa wataalamu wa kisheria, mawakili. Wakili naye anakwenda mpaka anaelekeza. Siku hizi kuna mawakili wa kujitolea wale wa pembeni wa kujitegemea, nao anakwambia wewe anakusikiliza, kwani wewe kesi yako ikoje? Alafu unatakaje? Alafu anaambia sasa sikiliza, mimi nitapita hapa, nitapita hapa, nitapita. Mwenyezi Mungu hataki. Ni vizuri watu wakawa wa kweli kwenye kila kitu. Yauma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir. Siku zote usije ukasahau ipo siku ya kufichuka siri. Siku hiyo fama lahu min quwwatin wala nasir, hakuna atakayekuwa na nguvu wala hakuna atakayeweza kuwa na utetezi wa aina yoyote zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, huo ushahidi unaotengeneza kummaliza mwenzako, kumvuruga mwenzako, kumfilisi mwenzako, je, unasemaje mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo? Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Lakini jambo la nne, mara nyingi mtu akiwa muongo, funzo lingine, mara nyingi mtu akiwa muongo huwa anatengeneza visababu sababu vingi vya wewe kumkubalia ule uongo wake. Tunaiona pale Qur'ani tuliposema waja'u abahum ishaan yabku, walimjia baba yao hali ya kuwa wamechelewa. Yaani walijichelewesha makusudi. Wewe Yusuf walimtia kisimani mapema tu walipofika, tia kwa kisima. Lakini kwa nini wamerudi jioni, usiku sana? Wamerudi usiku kumtengenezea mazingira mzee. Yaani mzee aone kwamba yani sisi tumemsaka mpaka saa hizi, yani tumechemka, tujamuona kabisa. Yaani kumtengenezea mazingira mpaka mzee akubaliane na ile haja yao. Insha. Alafu mazingira mengine kulia. Na wewe ukitaka kujua vizuri, usimkubalie mtu anayependa kulialia kila wakati. Ingatokeza nini nilivyofanyiwa, usikubali, kwa ulie sasa. Unafiki mkubwa. Sawa? Na hapo hapo ukiona akifanikiwa hapo hapo chozi limekata kapo, anaanza kucheka kwa sasa la. Kwa sababu kulia ni hazan, ni huzuni ipo ndani ya moyo. Haiwezekani iwe kap kap imekatika. La, ghair mumkin. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini, tunafuatilia sana, kwa sababu uongo ama muongo lazima aje na mbinu mbalimbali kama inavyotueleza Qur'ani. Hawa wamechelewa makusudi kuonyesha kwamba kumridhisha mzee wao kuwa wao walihangaika sana kumtafuta Yusuf, ama walipambana sana kuhakikisha Yusufu anapona, lakini iweje hata imeshindikana, na huku wakiwa wanalia.
Lakini funzo lingine la tano tunalipata ni as-sabru inda al-mihan, kuwa mstahamilivu, kuwa mwenye subra pale unapopatwa na mitihani. Mtihani wowote ukiukupata, kuwa ni mwenye subra, kwa sababu subra ndani yake ina faida nyingi sana na inatengeneza imani yako, utakuwa uko sawa sawa. Na Mwenyezi Mungu anaeleza katika Qur'ani, inna Allaha ma'as sabirin, Mwenyezi Mungu yu pamoja na wenye kusubiri. Kwa hiyo kuwa ni mwenye, ukipata mtihani mzito, kuwa ni mwenye kusubiri, usiwe unapapatika, isiwe tena unapiga makelele. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimkuta mama mmoja yupo kwenye kaburi analia lia. Mtume akabidi akapita akanamwambia, basi kuwa na subra. Basi neno lile sasa tena sasa kusubira subira kitu gani? Baadaye watu wakaambia, bwana wewe ulivyojibu hivi unajua umemjibu nani? Umemjibu nani? Mtume Muhammad. La haula wala quwwata. Mbio anakimbia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fika pale kwa Mtume Muhammad, vipi? Sasa Rasulullah nisamehe bwana. Anaambia as-sabru inda sadamati al-ula. Ukipatwa na shida pale pale stahimili. Sio kwanza unapiga makelele, ushaomboleza, ushatukana, ushafanya kila kitu, alafu baadaye unasema sisi ndo katika minaswabiri. Au minaswabiri ile ushaharibu. Kwa hiyo kuwa na subira kipindi kile cha mihan, kama alivyofanya huyu mzee Yaqub, shida imetokea pale pale, yeye akasema fasabrun jamil, mmefanya sivyo, mmeniongopea, lakini fasabrun jamil, subira ni nzuri na mimi ninasubiri na ninamkabidhi Mwenyezi Mungu, wallahu almusta'anu ala ma tasifun. As-sabru inda al-mihan. Lakini jambo la pili, at-tawakkul ala Allah. Unasubiri, lakini ile subira yako huku unamtegemea Mwenyezi Mungu. Sio unasubiri alafu unailizi kubwa kubwa. Unasubiri una kimzimu chako. Unasubiri uchawi unao tu, alafu unasema sisi ndio mimi nasubiri, nimesubiri wapi? Subira ukiwa msubiri, subiri kweli. Maana unasubiri ma'a tawakkul, pamoja na kumtegemea nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu anaeleza akisema, akihadithia kisa cha Nabii Yaqub pamoja na Yusuf akisema fasabrun jamil, subira ni bora sana, halafu wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Na maana at-tawakkul ala Allah, na namtegemea yeye, yeye atatengeneza mambo haya yote vile yanavyotakiwa. Haya ndiyo katika mafunzo tuliyojifunza katika aya hizi kuanzia aya ya 15. Mwenyezi Mungu atujalie nasi tuweze kupata faida za Qur'ani na atufungulie insha Allah. Kesho tutaanzia aya ya 19 na kuendelea. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa hudan wa rahma. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahimna minhu ma qara'na warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar على النحو الذي يرضيك واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.